Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patasawazishwa. Somo la leo linaelezea kwa habari ya utabiri juu ya upanga ulionolewa na kusuguliwa. Utabiri juu ya upanga ulionolewa na kusuguliwa unapatikana katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ezekieli 21 ule mstari wa 8 hadi wa 9. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri useme, Bwana asema hivi, nena upanga umenolewa na kusuguliwa. Bwana asema, nena upanga umenolewa na kusuguliwa. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, unahabarishwa kwa habari ya upanga ulionolewa na kusuguliwa, na upanga huu sio mwingine tena zaidi ya korona inayoendelea hivi sasa duniani kote. Na neno lingine ambalo Bwana anazidi kutujuza ni kwa habari ya kwamba watu wanajioji na kujiuliza ni sababu gani inayopelekea mpaka upanga huu kunolewa na kusuguliwa. Unapatikana katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Kumbukumbu la Torati 32 na ule mstari wa 41. Hebu tuone sababu iliyopelekea mpaka upanga huu kunolewa na kusuguliwa kwa ajili ya kuua. Katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Kumbukumbu la Torati 32:41. Nikiunoa upanga wangu wa umeme. Bwana anajuza ya kwamba akiunoa upanga wake kama umeme, mkono wangu ukishika hukumu na mkono wa Mungu ukishika hukumu, nikawatoza kisasi adui zangu, nikawalipa wanaonichukia. Sababu kubwa ya upanga huu kunolewa ni kwa sababu ya wale watu wanaomchukia Mungu, kuacha kushika sheria zake na maagizo yake na hukumu zake na kuzitenda na kujikuta wakiendelea na maovu. Hiyo ni moja ya sababu ambao Mungu amepelekea mpaka kusugua upanga huo na kunolewa kwa ajili ya kuchinja kwa wale wanaomchukia. Hapa tunaona upanga huu umetiliwa ndani ya mkono wa mtu ili uchinje na kuangamiza. Hebu tunazidi kuangalia juu ya upanga huu katika hichi kitabu cha Sheria ya Ufalme. Tuzidi kuangalia juu ya upanga huu ulionolewa na kusuguliwa katika hichi kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ezekieli 21 ule mstari wa 10 na kuendelea. Umenolewa ili kufanya machinjo, umesuguliwa ili kama umeme. Tunajua kitu chochote kinachonolewa ni ili kiwe katika hali ya kutumika. Hivi upanga huu umenolewa ili kufanyika machinjo, umesuguliwa ili kama umeme. Hapa tunaona upanga huu umesuguliwa kama umeme. Basi je, tufanye furaha baada ya kuhabarishwa habari hizi ya kwamba upanga umenolewa duniani kote, umesuguliwa ili tuchinje? Je, tuna sababu ya kukaa katika hali ya furaha? Upanga unadharau fimbo ya mwanangu kama unavyodharau kila kitu. Watu wamejikuta wakidharau upanga huu wa korona kama vile wanavyodharau kila mti. Na hapa tunasema upanga unadharau. Kuna watumishi wa Mungu, Mungu aliwaweka kama upanga kwa ajili ya kutoa neno katika neno la Mungu kupitia vinywa vyao. Watumishi hawa ndio wamefanyika pia sehemu ya kuudharau upanga huu wa mwana wa Mungu kama wanavyodharau kila kitu, kila mti. Na hapa tunaona katika kitabu hichi cha Sheria ya Ufalme cha Ezekia 21:11 nasema, nao umenolewa usuguliwe upate kushikwa mkononi. Hapa tunaona upanga huu umenolewa na upate kushikwa mkononi. Upanga umenolewa, naam umenolewa, umesuguliwa ili kutiwa katika mkono wake auaye. Hapa mkono tunaona upanga huu umenolewa na baada ya kunolewa umewekwa katika mkono wake yeye auaye. Basi tunaona baada ya kwamba upanga huu umeshanolewa na kutiliwa katika mkono wake auaye, na ndivyo tunavyoona korona inavyoendelea kuua, ni ule upanga ulionolewa na kutiliwa ndani ya mkono wa mtu, ndivyo watu wanavyoendelea kuangamizwa. Basi Biblia inaendelea kunijuza kwa habari ya nami napojuzwa nami nikujuze kama inavyoeleza katika kitabu hichi cha Sheria ya Ufalme cha Ezekieli 21 mstari wa 12.
Piga kelele utoe sauti ya uchungu. Nami mahali hapa napiga kelele na kutoa sauti ya uchungu. E mwanadamu, kwa maana upanga juu ya watu wangu. Tunaona upanga jinsi gani wa korona ulivyo juu ya watu wake. Huu juu ya watu wote wa Israeli, na huu juu ya watu wote hata wale ambao wanaliitia jina la Bwana. Wametolewa wauawe na upanga pamoja na watu wangu, basi jipige pajani. Mstari wa 13, kwa maana kuna kujaribiwa, itakuwaje basi ikiwa upanga unadharau hiyo fimbo? Basi Mungu leo kuna vitu ambavyo atapelekea kujaribu watu. Je, na katika kujaribu, je, itakuwaje wale wanaoidharau hiyo fimbo ya korona? Haitakuwapo tena, asema Bwana Mungu. Haitakuwapo tena, asema Bwana Mungu. Basi we mwanadamu, tabiri ukapige makofi, upanga huo uongezwe mara mbili. Tunaona ni jinsi gani upanga ulivyokuwa umeanza mara ya kwanza wa korona, na hivi sasa umeongezwa mara mbili. Hata tunaona Biblia inaendelea kutuambia katika hichi kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ezekia 14, basi we mwanadamu tabiri ukapige makofi. Na mimi natabiri na kupiga makofi, upanga huo uongezwe mara mbili hata mara tatu, upanga wao waliotiwa jeraha kiasi cha kuuawa. Hapa tunaona upanga huu umenolewa na watu umetiwa jeraha kiasi cha watu kuuawa. Ni upanga mkuu aliyetiwa jeraha kiasi cha kuuawa, uwazungukao pande zote. Tunaona upanga huu wa korona umezunguka pande zote za dunia na katika baadhi ya maeneo yote ya bara la Afrika na viunga vyake. Tunaendelea kuona katika mstari wa 15, nimeweka ncha ya upanga huo juu. Hapa tunaona Bwana anasema nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yao yote. Kwa hiyo upanga uko juu ya malango yote, ambao ukiona malango ya nchi yetu ya Tanzania, malango ya nchi za Kenya, ukiangalia kwenye malango ya nchi za nje, hususani kwenye bara la Asia, bara la Afrika, bara la Ulaya, na ili mioyo yao iyeyuke, yaongezewe makwazo yao. Aha, umefanywa kuwa kama umeme, umenolewa ili uchinje. Mstari wa 16, jiweke tayari, enenda upande wa kuume, jipange, enenda upande wa kushoto, mahali popote utakapoelekeza uso wako. Hapa tunaona mstari wa 17, Bwana akisema enenda upande wa kulia, enenda upande wa kushoto, mahali popote utakapoelekeza uso wako. Ule mstari wa 17, mimi nami nitapiga makofi. Hapa baada ya kila upande ambao Mungu anasema nifikie, na yeye Mungu anasema atapiga makofi, mimi nami nitashibisha ghadhabu yangu, mimi Bwana nimenena neno hili. Maneno haya ni maneno ambayo Bwana ameyanena, na tunaona ni jinsi gani alivyoweza kuyatimiza mpaka hivi sasa. Haleluya, haleluya. Amen.